Watu wangu, video ya leo tunaongelesha these young girls, young girls, young ladies. Be very very careful. Ona siku hizi tunapoteza wasichana tu wa miaka kidogo. Unaona kuanzia 20, 21, 22, 25, 26. Hiyo miaka. Wasichana wadogo wadogo like wa university, wa colleges, au ndo siku hizi ni ma victim yani wanauliwa ovyo ovyo, na unajiuliza ni kwa nini? Watu wangu, before ukimbililia mwanaume juu ako na gari, before ukimbililia mwanaume juu ako sijui anafanya kazi, sijui anapata pesa ngapi, sijui ako na pesa mingi, sijui nini, ukisema huwezi date mwanaume broke, think twice. Kumbuka shida iko kwenu. Kumbuka vile wazazi wako wana struggle kukutafutia hiyo school fees. Before uende uchinjiwe huko kwa Airbnb, uanze kuachia wazazi stress, uachie wazazi mapressure. Hmm? Juu ya tamaa. 'Cause guys, tunauliwa juu ya tamaa. Video ya leo ni about ule msichana Consolata Githinji, a 22 year old, akaenda hivyo. Hmm? Alikuwa huu mwanaume huu Tony, anaitwa Tony Odhiambo, ako 33 years, Consolata ako 22. That's a gap ya 11 years. 11 years. Hiyo ni gap kubwa sana. Mtoto bado ako shule, kulingana na vile wazazi walikuwa wanaelezea, walikuwa wanasema tu vizuri sana, alikuwa ako karibu kuenda attachment. So ni mtu alikuwa karibu kumaliza masomo yake very soon, a graduate, then anza kufanya kazi. But see now, kifo ilimsnatch. Juu ya nini? Ya tamaa. Sitaongea vibaya cause najua of course mtu akishakufa amekufa, hatuwezi reverse. Na kitu imebaki ni kuombea familia, pole kwa familia. Poleni sana kwa kupoteza mtoto wenu, najua ni uchungu, but wenye wamebaki tunashindanga tu tukisema. Juzi tulikuwa tunaongelelea Anita mwenye alidungwa na kisu. Leo tuko kwa msichana. Guys, to make the matter worse, mulisikiza huyu jamaa vile alikuwa anaongea? Huyu jamaa akielezea vile kuli happen, alikuwa anasema nini? Alikuwa anasema kuwa ye alijaribu kufikia Consolata, ile anajaribu kumfikia akajirusha. So hii kitu yote imepangwa inakaa ni kama ni suicide. Watu huku nje wameingia kwa vikundi za cultism, za cult ya na mjui. Ona mtu anaendesha gari, wewe unataka hiyo life, soft life, utaki kustruggle, utaki kudeal na mtu mwenye ana businesses, utaki kudeal na mtu mwenye analipa mwisho wa mwezi. Hmm? Unataka ule mtu ashajijenga, pesa inaingia daily, pesa ana receive kila siku hata akiwa kwa nyumba. Utaki mtu mwenye mnakaa mnangoja mwezi wa mwisho, mwisho wa mwezi ndo anakupea pesa ya nywele, ndo anakupea nini, eh? Hiyo tamaa ndo inatumaliza. Hiyo tamaa ndio inatumaliza. Na wasichana mkikosa, mkiendelea kuwa na hiyo tamaa, mtaendelea na kuisha. Siku hizi ni kama kuna damu ya wasichana wadogo ni kama ndio inatakikana. 'Cause right now ukijaribu kuangalia wale wasichana tumewapoteza all the way from last year mpaka this year. Na yeye mwaka ni worse 'cause a lot of young girls wamekufa na wanauliwa na hao maboyfriend. Juzi hata ni mwezi, watu wangu, kulikuwa na kale kasichana kenye kalinyongangwa. Sikumbuki jina vizuri, but kama unakumbuka unaweza tuambia pale chini, na boyfriend. Aya, history ya Conso, huu jamaa, hiyo Airbnb inasemekana si yeye unaona alilipia ama aliichukua, ni rafiki yake. Na nimewambia watu wako kwa magroups. Maybe huu mwenye alibukia hii Airbnb, maybe Tony alikuwa client wake.
So alikuwa amemwambia, "Wewe enda tafuta, enda tafuta bidhaa, mimi nitakupanga side ya nyumba mahali kwenye utaendeleza vitu zako." Vitu zingine usione hivi udhani ati wamekosana juu ya love, juu ya mapenzi. Hapana, mtu wako biashara, Uko pale wewe umeenda, kumbe umeenda kutolewa kafara, Hmm? Mbona rafiki yake amlipie Airbnb, mbona yeye asilipe? Hmm? Na muliona pia hii story kuna vile iko pale kwa ile CCTV footage, muliona Conso akijaribu kufikia ule watchman, alirusha mkono amgrab, sijui nini alikuwa anataka kumwambia, but watchman alikuwa already ashaondoka na hakuona hiyo, na the girl akaingia. After a few minutes watch akaingia ndani, tujui nini ilikuwa inaendelea, akatoka. So last time kuenda ni kuenda sasa kushuhudia maajabu. Mtoto ametoka all the way from Murang'a University hadi Nairobi, Kileleshwa. Mzazi anajua uko shule, wazazi wanajituma nyumbani wakijua uko shule, kumbe wewe ulienda kuzurura, kuzurura. So wasichana, tukiwacha hii tamaa, tutaacha kuisha ovyo ovyo. Tuache kukimbilia watu wenye wako na pesa. Ya, mnasemanga sijui heri nililia sijui kwa Range Rover kuliko sijui kufanya nini. Siku hizi hata hiyo kulia hakuna. Siku hizi ni kifo. Siku hizi ni kuendea kifo, unaendea kwa hiyo Range. Mi kwanza nikisikianga vitu kama hizi, naulizanga sister yangu atamaliza kampo lini atoke tu. Amalize tu nijue tu at least amemaliza, ako huku nje anasikia vitu zenye zinaendelea. Hmm? 'Cause mimi all the time nakuanga tu na kibaridi. Though ukishapea mtu advice mara ya kwanza ni hivyo. Huwezi shinda ukipea mtu mkubwa advice kama mtoto. Ya kuna ile time utamkumbusha ya. So kama wewe uko na sister yako, cousin yako msichana wa hiyo age, tafadhali ongeni nao wasichana, talk to them, advise them. Yeah, mu advise bwana. Cause ukiangalia hiyo story ya Conso na huyo Tony. Ya huyo Tony anajua vizuri sana alikuwa girlfriend yake. But hayuko, amekufa. But ako sawa na feel ako comfortable. Tumesema mtu akienda ameenda, lakini ukiangalia ile vile ule jamaa ana react. Hiyo si mtu mwenye amepoteza mtu alikuwa anapenda. Ah, hata it's like haimbother, haimuhusu. Ni kama haja feel pinch. So that's why nawaambia watu huku nje wameshaingia kwa macult, kazi yao ni kutafuta wasichana wakiwatoa kafara. Hmm? So wewe kama unataka tu maisha soft, ujue tu utalipia na utalipia na damu yako. Mi nimeenda, wacha nijue what you think. Subscribe, like, comment and share. Tupatane kwa the next video. Bye.